Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study, kipindi kinacholetwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tutakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Lakini kwa kawaida siku zote za Alhamisi huwa tunakuwa na kipindi cha Bible Study kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili kwa masaa ya Dallas, Texas. Kabla tujaanza kipindi chetu leo, tutakuwa na tangazo maalum, na bila kupoteza muda nitaomba nimwachie Brother Jerry aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu maalum kwa ajili ya siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai-Mshana akizungumza live kutoka Dallas, Texas, na karibisha wote ambao tumeweza kushirikiana pamoja kipindi cha leo, hususan kwa ambao wameweza kuingia kwa wakati. Kama kawaida na hizo tuko kamili tuko hivi sasa, tafadhali kuwa shemasi, karibisha wengine popote pale duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study cha lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, kabla tujaanza kwa siku ya leo, kabla sijamkaribisha mtumishi kuja kuingia na kufungulia kwa sala, kama dawati tumewiwa kuwashirikisha kitu ambacho wengine tayari mnakifahamu, hicho ikiwa ni taarifa ya kuondokewa na mmoja kati ya walimu wetu wa muda mrefu sana wa huduma hii ya Bible Study. Ni walimu wa mwanzo kabisa huduma hii ya Bible Study kwa kama miaka 11, na huyu mtumishi alikuwa mmoja kati ya walimu wa mwanzo kabisa ambao alikuwa anafundisha na amekuwa akitufundisha kwa miaka mingi tu. Mtumishi wa Mungu, mama yetu Mama Elizabeth Okoth. Kwa wewe ni mwana mmoja, inawezekana kabisa kwamba taarifa hizi tayari unazo, aidha kwa kusikia moja kwa moja kwa masikio yako katika vipindi vyetu vile vya prayer line na huduma pale kanisani Jumapili, ama inawezekana umeweza kuona matangazo hayo katika makundi yetu ya WhatsApp, lakini inawezekana vile vile kwamba ndio mara ya kwanza unasikia. Whether umeshasikia ama ndio mara ya kwanza unasikia, basi kwa heshima ya mwalimu wetu, kabla tujaanza kipindi kwa siku ya leo, tutaomba wote pale mlipo, ikiwezekana kusimama, tutoe heshima ya dakika moja kumkumbuka na kumwenzi mtumishi wa Mungu mwalimu wetu Mama Elizabeth Okoth, and then tutaanza kipindi rasmi kwa siku ya leo. Na kupumzika kwa amani mwalimu wetu Mama Elizabeth Okoth. Amen. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua atatufungulia kwa sala. And then tutoka kipindi chetu cha moja kwa moja kama alivyosema mwenzangu dada Prisca, ni kipindi maalum kabisa cha maswali na majibu kwa dakika 90 zijazo. Karibu mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Basi nishukuru kwa maombi yaliyokushafanyika, na sasa nikafungua kipindi chetu kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, tuendelee siku ya kujengana kila mmoja na mwenzake kwa njia ya maswali na majibu, na tunakwenda kuweka kipindi hiki cha kipekee siku ya leo mikononi mwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Na kwa mara nyingine basi niwakaribishe wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati. Make sure kama recording iko on, I believe iko.
Recording has started.
Amen. Nataka make sure tuko on kabisa. Naam. Basi kipindi kitaanza rasmi sasa.
Rasmi kwa hivi sasa ni kipindi cha kipekee kabisa ambacho unapata nafasi ya kuuliza swali ama maswali ya aina yote ya kibiblia ya Kikristo ambayo tunaweza tukajadiliana pamoja katika kipindi chetu cha Bible Study. Ni kipindi ambacho kinakuwa katika staili hii mara moja kwa mwezi, ikiwa ni Alhamisi ya mwisho ya kila mwezi. Laini zetu kama kawaida zipo katika mute. Tafadhali angalia simu yako, bonyeza manyota nambari 6, utakuwa hewani, jina la kwanza na pale ulipo, na then swali lako litaweza kusikika kwa dakika 3. Tunaamini kabisa kwa dakika 3 unaweza kuuliza swali lako, anayejibu ama kuchangia atapata dakika 1 ya upendeleo. Karibuni mtu yoyote, karibu. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana unaongea katika mute. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 itakuchomoa katika ile mute, then jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Karibu, tuendelee. Karibu, karibu. Najua nasikika vizuri kwa sababu najiona line yangu inavyomulika pale, lakini kama unazungumza na kama tunavyosema ruksa kuwa mtu wa kwanza, usione kwamba ngoja waanze wengine, unaweza ukaanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu Dada Olivia kutoka pale Jersey.
Amen, amen. Nashukuru sana, nashukuru sana na pole sana kwa mwalimu wetu. Mimi nina swali, sio ni kama changamoto chemsha bongo tu, kwa sababu nimeona tumenyamaza, sio la kiroho kivile, lakini liko kwenye Bible ya tuna majina ya mawili yanafanana, ambayo kuna Yakobo katika Agano la Kale na kuna Yakobo katika Agano Jipya. Lakini sasa tunapokuja kwenye Kiingereza, huyu Yakobo wa Agano la Kale anabaki kuwa Yakobo, lakini Yakobo wa Agano Jipya anakuwa James. Sasa hapo kidogo, hebu nisaidieni, waga kuna utofauti gani? Kwa nini tu wote wasiitwe James au wote wasiendelee kuwa Yakobo kwa Kiswahili? Amen.
Amen. Asante sana, asante sana. Swali zuri. Huwezi kuamini kuna mtu alisha kulichomeka somewhere, sio kwenye kipindi kina mazungumzo ya kawaida. Mmesikia hapo. Yakobo au niseme Yakobo kwa Kiswahili with a YA, wako wawili katika Biblia. Wa Agano la Kale anabakia Yakobo katika lugha zote, lakini kwa agano, I'm sorry, katika hiyo Agano Jipya ukifungua Biblia ya Kiingereza kama nimekuelewa vizuri langu Olivia, anakuwa anaitwa James. Yeah? Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Tusaidiane hapo. Kuna mtu anaweza kajaribisha hilo ama nifungue line za watumishi moja kwa moja, mengine ya kwenye biblical school haya theology labda. Lakini kwanza ikaribishe mtu yote. Karibu kufungua line hapo. Muuliza swali anasema kwamba ni kitu kama kinakuna kichwa kidogo, jina lile lile kwenye Kiswahili, lakini kwenye Kiingereza yule mmoja ana tamko tofauti. Kwa nini? Na huyo mtu ni Yakobo. Kwenye Biblia Agano Jipya au Agano la Kale, lugha zote Kiswahili na Kiingereza bado anatamkwa hivyo hivyo, Yakobo ama Jacob. Lakini yule mwingine kwa Agano Jipya Jacob anatamkwa kama James. Maandishi yale yale, habari ile ile, kitabu kile kile. Olivia kaanza na gia kubwa leo. Haya. Na katika wachungaji ambao mko hapo, of course, na kuona Dr. Nasua huko hapo, mama mchungaji Mtoshobi, inawezekana umeshakutana nalo hili na kuona. Nani iko tayari kutusaidia kuanza kupangua hili? Okay, inawezekana mtumishi umepiga pazuri. Dr. Nasua, ushakutana na hii kuna kichwa, na kama unazungumza upo katika mute. Sasa.
Yes. Hiyo kuna kichwa ipo na mara nyingi imekuwa haijapatiwa jibu vizuri, isipokuwa kama dada Olivia ambavyo pengine ambayo kusikia kwenye mambo ya kutafsiri maandiko, yule anayetafsiri anaweza akawa alikuwa na maana yake kwa nini alitafsiri hivyo, likiwa inamaanisha jambo hilo hilo moja. Hapa ikawa ni Yakobo na hapa ikawa ni James.
Yeah.
Kuna maana alikuwa nayo, japokuwa na nakumbuka niliwahi kusikia hilo jambo somewhere, isipokuwa sikumbuki vizuri yule mtu alikuwa anajenga hoja alisemaje, isipokuwa based on darasa la Profesa Nyanda na Majule ambao wanatafsiri maandiko, wanasema yule anayetafsiri maandiko kwa wakati huo anaweza akawa na sababu ambayo yeye ameitumia kutafsiri hivyo, japokuwa ni kweli limekuwa ni jambo ambalo mara nyingi limekuwa likiwavuruga watu akili, isipokuwa najua kuna wakati niliwahi kusikia kwa nini lilifanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana. Yeah, na mimi nakumbuka kitu kama hicho kwamba ilikuwa ni waliotuwahi, nazungumza waliotuwahi, sina maana ya kusingizia wengine, lakini waliotuwahi kupata tenda ya kutafsiri kwenye lugha ya Kiswahili kwa kipindi cha Agano Jipya ilikuwa ni timu tofauti na wale wa mwanzo, na katika kuandika kwao huko wao wakasema kwamba kwa Kiingereza anaitwa James, and that was the whole explanation ilikuwa naikumbuka. Kama kuna mtu mwingine ambaye ana kumbukumbu ya kujazia hapo, karibu.
Halo,
Na samahani kidogo. Naam.
ni Pastor Elia.
Amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Elia Msumbungu.
Ningependa kuongezea katika swala la kufikiri, katika hali ya kufikirika.
Naam, karibu.
Unanisikia vizuri?
Yeah, unasikika vizuri japo kuna kibazi lakini unasikika. We can hear you.
Okay. Nasema katika hali ya kufikirika. Natumia tu mfano wangu mimi kwamba kuna mambo mengine ninaamini yale yanayokuwa magumu tutauliza huko mbinguni, hasa hatuwezi, tutajibu kulingana na ufahamu na ninavyoelewa.
Aha.
Inawezekana isiwe sahihi au ikawa sahihi, lakini kwa mimi ninavyoona, mfano mimi naitwa Elia, tena Eli asio Elia, Elia, lakini ninapojitambulisha kuna watu ambao wananiuliza hivi Kiingereza manake inatamkweje? Nasema naitwa Elijah. Sasa mtu anaweza kaandika habari zangu mimi, akaandika Elia ndo huyo huyo na Elijah ndo huyo huyo. Kwa hiyo ni katika swala la mwandishi aliweza kutumia lugha gani huyo mwandishi, ndio maana unaweza ukaikuta hiyo tofauti. Mwingine jina limeandikwa, lakini habari zinazungumzwa za Kiswahili, na unakuta jina lake limeandikwa pale Elijah. Yule mwandishi alikoti hivyo hivyo, lakini kama wewe upo unayeandika habari zako, inawezekana ukasema mimi naomba muandike hivi Elia, na maana yake story inaandikwa pale, who is Elia, who is Elijah, kwa kuta ni habari za mtu huyo mmoja. Mimi nadhani hiyo ni kuhusiana na waandishi kwa ujumla, nadhani hivyo. Asante.
Amen. Asante sana kwa jibu lako zuri hilo, na jinsi ambavyo umeanza kulijibu, basi hata mimi mwenyewe nimeshtuka kidogo, kwa sababu na mimi nilikuwa naweka Y kwenye jina lako, kumbe ni Elia. Wow. Amen. Amen. Asante sana. Kama kuna mwingine wa kujazia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama. Amen, amen. Karibu mamangu wa mchungaji Mtashobia. Kuna YA kule mwisho, sio?
Asante. Asante. Na mimi ninapenda kuongezea tu hapo kidogo.
Naam.
Kwanza ninafikiri labda tutaangalia, unaweza ukakuta Yakobo na James ukiangalia maana yake, yaani maana majina mengine tunaita tu hatuangalii maana, lakini ukiangalia maana yake unaweza ukakuta James labda na Yakobo maana yake ni the same, sijui, lakini nafikiria hivyo kwamba nalo hilo tulifikirie. Halafu mimi jina langu ni Priska kama huyu baba alivyosema. Katika Biblia nyingine za Kiingereza imeandikwa Priska hivyo hivyo, lakini mahali pengine imeandikwa Priscilla, wakati Priscilla na Priska ni the same na maana yake ni hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta majina yanakuwa hivyo kama mlivyosema, mwandishi mwingine anaandika hivi na mwandishi mwingine anaandika hivi, lakini maana yake unakuta maana yake ni ile moja. Asante, ndio mchango wangu tu huo.
Amen. Yep, tuko pamoja kabisa. Na umesema vizuri hapo mama, kama muuliza swali alivyosema ni kwamba kwenye Kiingereza panaonekana Kabla kuelewa vizuri dada Olivia, kwenye Kiingereza Agano Jipya na la Kale jina lile lile, lakini kwenye Agano, I'm sorry, kwenye Kiswahili kwenye Agano Jipya yule Yakobo ghafla tunaanza kumsoma kama James or vice versa. But kama ulivyosema mama pamoja na wachungaji wengine, inategemea matumizi ya lugha ya wale ambao walitusaidia kutafsiri lile yale maandiko kipindi hicho. Nirudi Jezi, tumepata mwanga kidogo dada Olivia.
Kabisa kabisa tumepata mwanga, tutaendelea tu kuifanyia kazi kwa sababu wote tunaonekana kama wote bado tunahitaji nani maelezo zaidi, lakini huu ni mwanga mzuri kabisa kabisa.
Amen, amen.
Mungu awabariki.
Amen, tumepata pa kuanzia. Asante. Asante sana. Naam, karibu tuendelee kwa swali la kwanza hilo. Changamsha bongo kama anavyosema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ana sound kama dada Sofia. Karibu.
Kabisa, ni mimi hapa. Mimi nilikuwa nina swali. Swali langu linatoka kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 10, lakini hasa ile part B.
Naam.
Neno la Mungu linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Sasa swali langu liko hapa, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Sasa mimi nikipitia Biblia nakuta Mungu anazungumzia habari za malango, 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 lango la uzima, lango la afya, lango la uchumi, lango la kazi, lango la uzao. So many malango yanazungumziwa pale, lakini sijawahi kutana na madirisha. Sasa Mungu alipokuwa anasema madirisha ya mbinguni alikuwa anamaanisha nini? Amen.
Amen. Asante sana. Malaki, wengine wanasema Malachi 3:10. Au umeweza kusikia quotation pale. Katika mstari kule ndani kuna sema mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Muuliza swali anasema amezoea kusikia malango ama milango. Nasikia madirisha. Ili tumizi ya madirisha hapa ina maana gani? Ama tuseme tumeelewaje? Nitakuwa nimekunukuu vizuri hapo dada Sofia?
Uko sawa kabisa yani.
Amen. Asante sana. Na tumesikia swali hilo. Angalia simu yako iko katika mute *6 alama nyota nambari 6. Ngani samani kidogo, sauti yangu kidogo haiko katika ubora wake siku ya leo. Najiuguza, basi nashukuru Mungu niko sawa. Malaki 3:10, tumizi la neno madirisha ya mbinguni. Umelielewaje? Na kwa nini sio dirisha, I'm sorry, kwa nini sio mlango ama malango kama ambavyo tumezoea kusikia katika simulizi nyingine za Biblia? Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute *6. Hebu tuendelee. Ukimya huu unaniashiria kwamba mnajaribisha kufungua Malaki 3:10 na kuisoma vizuri kwa macho yako, and then nategemea kwanza kwa hivi sasa, kwa sababu kwa ni mstari mfupi. Kwanza hivi sasa basi yupo ambaye atabonyeza alama nyota nambari 6, yani *6, kama vile alivyofanya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana, nashukuru sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana kwa kazi njema na swali ni nzuri. Labda mimi naweza nikasema kwamba sidhani kama kuna utofauti wowote kimaelewa kati ya madirisha na milango, sababu mlango na dirisha ni ashiria ya uwazi.
Amen.
Kama madirisha of course natumika kuona nje, na milango inaweza kutumika pia kuona nje, lakini pia ndio inatumika, yaani kunatumika kwa nyumba kawaida. Sasa milango of course ni wa kuingia na kutoka, lakini nadhani nichukulia kwa mfano, labda huu mfano unaweza sio mzuri sana, lakini chukulia kwa mfano kama dirisha la drive through or let's say kama hizi benki nyingine ambapo mtu anafungua anakupa kitu. Kwa nadhani tu ni ile ishara ya Mungu kutumia kama kipenyezo cha kumpatia mtu baraka, kama njia, kama upenyo, kama tutumie hilo neno, kama upenyo, kama access ya kitu kumpatia mtu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba nimefungulia madirisha mbinguni, nimefungulia milango ya mbinguni. Kwa upande wangu mimi naona kama zote zina maana sawa. Kwa mfano kama Mungu akiniambia kwamba hey, Mangasha, nimefungulia milango ya mbinguni, nimefungulia madirisha ya mbinguni, ni kwangu, kwa upande wangu mimi naona kama ni sawa, but I stand to be corrected. Asante sana mtumishi wangu.
Amen. Sana sana tuanzie vizuri hapo, na kabla hujaondoka, nikirejea kule alikuanzia mtumishi wa Mungu dada Olivia kwa siku ya leo. Hivi hii ni Elisa amna H ama ni Elisha yenye H pale? Leo ni siku ya kuwekana sawa leo.
Yani nilichelewa kidogo kuingia, yani niliingia lakini sikusikia vizuri, lakini ni ile Elisha ya H, kama ni yule mtumishi wa Mungu kwenye Biblia.
Amen. Amen.
La kwangu mimi halina H, ni Elisa.
Oho. Tuko tunawekana sawa katika jina lako. Asante sana. Naam, tumesikia pointi ya kwanza hapo. Tuendelee. Ukisoma ule mstari ulivyoandikwa, Mungu anakuchallenge mjue kama sitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka. Kwa hiyo kudirisha utaona kilichoko ndani, utapata baraka, hutoingia hapo. Utakuwa tuko sawa. Kuna mtu amechomeka hapa pembeni katika comments in Bobo kwamba kwenye dirisha unaona kilicho ndani, labda utapewa dirishani, lakini hujaingia bado, mlango unaokuruhusu kuingia. Tuendelee katika hicho. Kuna tofauti hapo. Leo tumeanza vizuri. Karibu mwingine uchangie hilo. Kumbuka muuliza swali amekunwa na tumizi la neno dirisha ama madirisha tofauti na mlango ama malango ambayo kwa kawaida amezoea kusikia katika Biblia ikitumika. Leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula na katika nyumba yangu, mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Neno madirisha hapo tofauti na angesema malango ama mlango. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani kwa dakika 3. Karibu. Hakuna jibu ambalo si sawa, ni mdahalo, tunajaribisha kuwekana sawa. Kwa hiyo usiogope, usiogope, kama vile ambavyo dadangu Angeline Kalenga kutoka pale Arizona kafungua line. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, ninajaribu kuchangia kwa hiyo swali ya kwa nini andiko linasema madirisha.
Aha.
Ya, kwa upeo wangu nimeona kama hapo Mungu alitaka kusema kama ukitoa milango inafunguliwa na zaidi na madirisha yote yatafunguliwa, ina maana overflow. Maana yake kile utakachokipata kitakuwa zaidi na zaidi, kwa sababu ukiangalia hata kwa kawaida ya watu, kama nyumba ina moshi, sijui huko kwetu Afrika, unafungua milango haitoshi. Watu huwa wanasema fungueni na madirisha yote, mfungue fungueni. Unaona, ina maana inatakiwa hewa ipite popote. Kwa hiyo ndo inamaanisha kama Mungu alitaka kuonyesha kama ukitoa kabisa utabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi, kama ile andiko na sawa inasema wapeni watu vitu ili mtajaziwa vitu vyenu na kusukwasukwa na vilimwaike. Na hiyo andiko inaunganisha hivyo kuwa milango itafunguka hadi na madirisha, ina maana kapo lako litajaa na zaidi na zaidi kumwaika. Ndio mimi mchango wangu huo kuwa ni baraka itakuwa yenye kuzidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana mamangu Angelique kutoka pale Arizona. Umetupa another perspective hapo kwamba unafikiri ni overflow. I like that. Kwa milango itafunguliwa, lakini unapotoa anafungua kila kitu. Amen. Asante sana. Nikaribishe mtu mwingine mmoja.
Amen.
Kama kuna mtu mwingine mmoja anataka kuongeza hapo kabla sijarudi kwa muuliza swali. Amen. Nafikiri kwa ukimya huu tumefika mahala sasa nirudi kwa muuliza swali hili dada Sofia. Vipi, tuko pamoja? Tumepata mwanga?
Yani hii swali to me is very serious. Yani niko serious nalo kwa sababu mimi limenisumbua, kitu kimenisumbua sana juzi na jana sana. Roho Mtakatifu akawa ananisemesha sana. Sasa nikawa nasemezana naye, majibu yaliyotoka yanaweza yakawa sahihi kwa kiasi sijui mimi ninavyo, lakini bado mimi napata shida hapa. Kama malango na madirisha ni sawa, Mungu si angesema tukumbuka kuwa asema Bwana wa majeshi neno hili. Naona ina maana angesema kabisa kwamba nitawafungulia malango ya mbinguni. Alafu kuna andiko moja hili hapa nalipata hapa, ngoja kwanza nilisome. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11. Labda sio kuna wachungaji wapo watatusaidia. Anasema katika mwaka Mwanzo 7:11.
Nasema kitabu gani? Amen. Asante, endelea.
Nataka tuangalie sasa tofauti labda ya malango na Mungu alikuwa anamaanisha nini, sijui, najaribu na mimi kujitafuta. Anasema katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchem zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Madirisha ya mbinguni, vilindi vya maji, chemchem kuu. Sasa tumezoea malango, tunasema lango la afya, lango la uzima ambao tunacheza nalo kila siku, lakini haya ni madirisha ambayo yapo mbinguni. Labda pengine kama mimi sielewi, sijui. Anyway. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amen, amen, amen. Karibu ni.
Amen. Nilikuwa nasikiliza wawili waliotangulia kuelezea kitu mtumishi alichokuwa anauliza kuhusu madirisha ya mbinguni. Nafikiri kwa upeo wangu mimi ninafikiri hivi vitu vimetumika kama metaphor, kama vile kurepresent ukubwa wa kitu au chanzo cha kitu au njia ya kitu. Kwa mfano kama yeye mwenyewe alivyosema hapo kwamba wakati tunasoma malango ni njia. Kwa mfano unasema mzaliwa wa kwanza ni lango la nyumba, so inaonekana ni metaphor, so not really lango lango like physical mlango, but ni lango la ile familia as a metaphor. Kwa hiyo nafikiri ni jinsi tu ya kutengeneza ujumbe kuonyesha kwamba kwa mfano kama ile mstari wa mwisho aliousoma akasema kwamba madirisha ya mbinguni yakafunguka. Maybe ingekuwa malango ingekuwa ni mafuriko, lakini kwa sababu ni madirisha ikawa ni mvua. Lakini inaelezea kwamba kutokana na hicho kilichofunguka huku ukapata mvua na tukapata kilichokuwa kinaendelea, ukapata message nzima. So nafikiri hivyo vitu vinatumika kama metaphor kuonyesha kwamba walikuwa wanamaanisha nini. So labda tungekuwa tunatumia lugha nyingine ambazo maybe sio Kiswahili, maybe tusingetumia dirisha, tungetumia something else. Mimi tu ndo upeo wangu hapo. Amen.
Amen. Asante katika hilo. Niruhusu mtu mwingine mmoja kabla sijarudi kwa muuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Dada Lois, Wichita, Kansas, karibu.
Amina, amina. Tunashukuru kwa swali, na mimi pia tunataka kuongezea kidogo kwamba mimi pia nasema kwamba siko mbali sana na wenzangu kuhusu madirisha na milango, kwamba mtumishi wa Mungu amesema kwamba kwa nini Mungu asingeeleza kama malango peke yake, malango au madirisha, angetofautisha, ndo amelinganisha na lile neno la mwanzo. Lakini unajua Biblia ni pana sana. Ndio maana hata mifano ya Biblia ambayo Mungu Yesu alipokuwa akitoa mifano kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu kwenye mwamba, akatoa mifano mbalimbali ili kutegemea na kipindi hicho ambacho na mazingira yalivyo, kama ambavyo tumejifunza nyuma kwa habari ya kuvaa vitambaa kina mama wakiwa madhabahuni, mara kuhubiri kwamba lazima wavae vitambaa, lakini kwa kipindi kile ndio ilikuwa hivyo. Wanawake walikuwa wanaambiwa kwamba wenyewe wanyamaze kimya, watawauliza waume zao. Kwa hiyo ukisoma pia katika Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 29 inasema kwamba yale yaliyofunguliwa na Bwana ni ya kwetu, lakini yale ambayo hakuyafafanua ni ya kwake mwenyewe. Yale aliyoyafafanua kwetu ni ya kwetu na watoto wetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio unaweza ukaelewa tofauti, lakini ni baraka, kama alivyosema yule dada mwingine kwamba Mungu unapotoa kwa uaminifu, Mungu anafungua milango, anafungua madirisha ya mbinguni na kukujazia mibaraka. Haijalishi milango, madirisha, mibaraka ni mibaraka, lakini itategemea wewe unavyotoa kwa uaminifu. Ndio maana Mungu akasema kwamba wewe utabarikiwa kwa hicho kidogo, na atakayetoa kingi naye atabarikiwa kwa kingi. Lakini mbaraka ni ule ule, kama ni uzima ni ule, kwa sababu Mungu anaangalia moyo jinsi gani mnavyotoa. Ndio maana akasemea alivyosemea dirisha. Sidhani kama kuna tofauti kama wenzangu walivyotangulia. Mimi ndio na mimi uelewa wangu ni huo. Amina.
Amen, amen. Asante sana. Nitamwalika mchungaji hapa in a minute. Naomba nirudi kwa dada Sofia muuliza swali. Elisi nikimweka mchungaji hapa aweze kuweka nyundo moja kwa moja. Waliozungumza wamezungumza kwamba this is just a metaphor. Nafikiri umeelewa. Nafikiri tunaita kwa Kiswahili sitiari, kitu kama hicho, right? Kwamba ni neno ambalo limetumika kama mfano. Kwa hivyo nataka ni make sure kwenye mlango unamaanisha ama ulikuwa unatatizwa na tumizi la mlango kama mlango wa kupita ama malango, which is tofauti. Na kama kwa mfano neno lingesema ningefungua paa la nyumba yako, tumizi la neno paa bado lingekuwa liko sawa, ama bado lingekuwa kwamba kwa nini umetamka paa ama dirisha na sio mlango? Karibu. Kama unazungumza yeah, wewe karibu.
Mimi au unasemaje mtumishi? Sijakusikia hapo.
Yeah, okay. Nilikuwa nasema karibu wote walojibu kabla hujasema kwamba bado unakuna kichwa, walikuwa wamezungumza kwamba is a metaphor, kwa Kiswahili cha sitiari, right? Kwamba whether ingetamkwa dirisha ama ingetamkwa mlango, is just a metaphor kuzungumzia kwamba utapata kitu fulani, utafunguliwa kitu ambacho kimefungwa, uweze kupenya, uweze kukutana nacho. Now, katika tumizi mlango ambalo ulikuwa unatatizwa, ulikuwa umesimama kwenye mlango kwa maana ya kwa pa kupita, ama malango kama tunavyotumia katika Biblia? Na je, kama isingetumika neno dirisha ama madirisha, ingetumika kama ningenyanyua paa la nyumba yako, right, the roof, bado ungekuwa na kona ile ile kwamba kwa nini imetumika paa na si mlango?
Yeah, mimi ninachoona hapo, kuna utofauti kati ya malango na madirisha ya mbinguni. Ukisoma Isaya 60 inasema malango yako, ina maana yako ndani ya uwezo wako, yako ndani ya familia yako, yako ndani ya maisha yako. Lakini madirisha ya mbinguni ina maana mbingu zenyewe zinashikilia hayo madirisha ya mbinguni.
Okay.
Ndio maana sijui sababu kuna wachungaji labda wanaweza labda wakatusaidia.
Na ndio nataka niwalete hapo ili kusave muda. Kwa hivyo swali lako sasa limeingia katika malango tofauti na mlango, sababu mlango unaenda madirisha, umeingia katika malango, si ndio?
Okay, sawa, okay, amen.
Kwamba kwa nini haikutumika malango likatumika madirisha?
Yaani nakubaliana na waliojibu vizuri, lakini bado natatizwa na pale ya kwamba ukienda wanaposema kuwa malango na madirisha usemi ni ule ule.
Okay.
Sikatai, ndio najua Mungu alikuwa anatumia alama za picha, Mungu mmejibu vizuri, lakini bado hoja yangu ipo hapa. Ukienda kwenye malango, ina maana ni kitu ambacho Kipo ndani ya uwezo wangu. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi, malango ya uchumi, malango ya afya, unaona, ya kazi, lakini hapa amesema madirisha ya mbinguni.
Okay. Tuko sawa.
Yeah.
Haya, nikukaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuongezea hapo kwa sababu hata milango sasa, sijui tunaongea milango au malango pia ya mbinguni yanaonekana yapo pia, kwa sababu ukisoma hiyo Zaburi ya 78 mstari wa 23 inasema, lakini aliyeamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akaifungua milango ya mbinguni. Kwa hiyo milango pia ipo mbinguni, na akasema akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Kwa hiyo malango pia ya mbinguni yapo. Ndio hiyo tu nitaka kuongezea hapo kwa dada Sophie.
Amen. Asante sana. Haya, Mchungaji Nasua, karibu.
Amen.
Tunaangalia malango ya mbinguni as opposed to madirisha. Kuna tofauti ama just a metaphor? Karibu.
Amen. Naona kama jibu nimelipata hapo hapo kwenye mjadala. Kwanza, madirisha ni madirisha kama madirisha anavyozungumza Mungu, na malango ni malango. Na kwa tafsiri ya dada Sofia ambayo naweza nikaenda nayo hiyo, malango ni kitu ambacho kiko chini ya uwezo au kinaonekana unaweza ukakipata, lakini Mungu anapozungumza madirisha, maana yake kuna kanuni ambayo inaweza ikampushi Mungu kufungua madirisha. Yes, vyote vinawezekana vikawa ni vinatumika kama mfano, lakini Mungu anaposema ukifanya hivi utaona kama sikufungulia madirisha, maana yake ni kwamba madirisha sio kitu ambacho kinaweza kikafunguka katika hali ya kawaida, sio kitu ambacho unaweza ukakikomandi labda kwa maombi, ukasema labda naomba nafunga siku 3 ili madirisha mbinguni yafunguke. Lakini inavyoonekana kwa maelekezo ya Mungu kwamba kuna funguo ambazo zinafungua madirisha, na kwa hapo ameitaja fungu la 10 ni ufunguo namba 1 au mmojawapo ambao unaweza ukamkomandi Mungu kufungua madirisha.
Amen.
Kwa hiyo kuna madirisha mbinguni, na condition ya kumfanya Mungu afungue madirisha ameeleza ni fungu la 10. Milango mingine unaweza ukaifungua kwa namna zingine, lakini kuna baadhi ya gate kama alivyofundisha Pastor Holy Mike, kuna baadhi ya gate unaweza ukasogelea gate likafunguka. Kuna zingine inabidi uweke kodi, kuna zingine, kuna namna mbalimbali ya kufungua milango. Kwa hiyo kwenye swala la madirisha, ukitaka Mungu akufungulie madirisha mbinguni, akumwagie baraka mpaka ishipo chuma kuhifadhi, ni utii wetu kwa Mungu. Mojawapo ni kwa njia ya fungu la 10, lakini inawezekana kuna vitu vingine pia, lakini fungu la 10 amesema hilo ni ufunguo mojawapo kunifanya mimi nifungue madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana katika hilo. Sasa turudi pale Florida. Tumepata mwanga kati ya dirisha na mlango ama malango katika Bible verses ambazo ulikuwa umezikoti.
Amen, mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Labda niongeze hapo kidogo,
Aha, karibu.
Amen, amen.
labda kuongeza hapo kidogo, kwa sababu andiko linasema tumjaribu tuone kama atafungua. Basi nadhani hapo Mungu ametupa challenge, tujaribu alafu tuone hayo madirisha yanapofunguka anakuaje. Labda ni challenge ambayo pia Mungu ametupa, kwa sababu sasa ni jaribuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Naam. Kwako sasa dada Sofia, tuko pamoja, tuko sawa?
Kwa kweli dokta, Mungu akubariki. Kumbe udokta ukupewa kwa bahati mbaya. Yaani nimekuta mpaka naisikia amani. Yaani naisikia, yaani niwe niwaambie wapendwa, hiki kitu kimenisumbua siku tatu zilizopita sana. Nikawa nina conversation na Roho Mtakatifu. Sasa nikawa na sasa madirisha ya mbinguni kitu gani? Swali limekuja kwa nguvu kabisa. Sababu nilikuwa ninaomba kupitia hilo andiko. Sasa naomba, lakini kuna mahali kama nakwama hivi, kama kinakataa. Nikasema hapana, hiki nitataji mpaka nimpigie simu mchungaji nimuulize. Nikasema hapa Bible study ilivyokuja nikasema hii fursa ngoja niulize pengine kwa faida ya wengi. Na dokta alivyojibu ndo nimeisikia sasa amani.
Unaona, na kama nilikuwa nataka nichangie hapo, ukiangalia ile andiko anasema nijaribuni, ina maana madirisha ya mbinguni anayafungua mwenyewe mzee wa siku. Ndio maana anasema tumjaribu tuone kama hata tufungulia hayo madirisha ya mbinguni. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Asante sana Dokta, umenifungua. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Asante katika hilo. Basi nimefurahi kwamba tumeweza kufika pazuri. Naam, tuendelee. Tuko tayari kwa swali la tatu kwa siku ya leo. Tumeanza vizuri kabisa. Kumbuka laini yako ipo katika mute, unabonyeza kwanza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza pa ulipo. Na utakuwa hewani kwa swali lako. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu, Mchungaji Elia Magesho.
Nakushukuru sana Kajeri. Nilikuwa na swali kutoka kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 ule mstari wa 13. Kama kuna mtu anaweza akanisomea hapo, naomba samahani kwa makelele.
Amen. Nipate volunteer hapo kama una Biblia yako karibu. Amesema Waebrania 11, hajafika kwenye mstari lakini fungua chap chapu.
Amen.
Waebrania 11 ule mstari wa 13.
Amen. Nisa changamka hapo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waebrania 11 mstari wa ngapi?
13.
Okay. Hawa wote wakafa katika imani, wajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Amen.
Amen. Nashukuru sana Dada Nisha, Mungu akubariki. Kwa swali langu limekita katikati, nasema kwamba walikuwa na mwamini Mungu katika maisha yao, lakini kuna hizo baraka ambazo waliziona kwa mbali, wakazikaribisha kwa mbali, lakini hazikuwafikia, ndio waliziona. Swali langu ni kwamba je, hizo zilikuwa ni baraka gani ambazo waliziona? Alafu hapo kuna part B, je, na sisi pia tunaweza kwa maisha sasa hivi tunaweza tuka experience kitu kama hicho, yaani tukaviona vitu tu kwa mbali, lakini tusivishike, visiwe vya kwetu yani, lakini tukaviona tu kwa mbali. Kwa swali la kwanza tu haraka haraka, ni vitu gani hivyo ambavyo waliviona kwa mbali lakini wakashindwa kuvipokea? In fact Biblia ya Kiingereza ilikuwa imefungua hapa, inasema kwamba they only saw them and welcomed them from a distance. Kwa ilikuwa ni baraka gani hizo? Na je, sisi tunaweza tuka experience kitu kama hicho? Amen.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo. Asante Nisa kwa kuweza kusomea Waebrania 11:13. Naamini kwamba sasa hivi mnachukua sekunde kadhaa kujaribisha kusoma mstari mmoja mfupi. Muuliza swali anakunwa hapo kujua kwamba ni baraka zipi hizo ambazo walikuwa wameziona lakini hawajazipokea. Nafikiri inavyosomeka, hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Karibu tujadili huo mstari ama vile ambavyo umeweza ku understand swali. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, takupa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sikia sauti vizuri dada Messi?
Amina, asante kaka Jerry. Ndiyo dada Mercy, amen.
Amen. Amen. Karibu.
Nitajaribu kujibu. Naweza kutoa mfano kama wana wa Israeli jinsi walivyoahidiwa mji wa asali na maziwa, kwamba waliahidiwa, labda waliziona baraka ziko mbele, lakini kama Biblia inapotuambia wengi hawakuziona hizo baraka kwa sababu hawakufika kutokana na maasi au vitu ambavyo vimetokea. Kwa hiyo naweza kusema ni kweli Mungu ametuahidi baraka nyingi, tumebarikiwa baraka nyingi mbele za Mungu, tunaweza tunaziona kwa macho au ziko katika ulimwengu wa roho, lakini tunaweza tusizipate kutokana na jinsi tunavyoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yes, baraka zipo, tunaweza tukaziona au labda tusizione katika ulimwengu wa roho au zikaidiwa kama wana wa Israeli walivyoahidiwa kwamba watauona mji wa maziwa na asali, lakini wengi hawakuingia kutokana na ile dhambi, wakaishia jangwani. Naweza nikajibu kama hivyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Take. Amen, amen. Naona jaribisha kukazia hapo. Karibu tena. Aha.
Nataka kuongezea hapo kwenye message. Ukijaribu kuongelea mstari ule 13, anasema kwamba hawa wote walikuwa wanaishi kwa imani. Kumbuka hawa ni ile wanasemaga wale watu wa imani, the hall of faith, kitu kama hicho. Hapo nimeharibu kidogo, lakini hawa ni watu ambao walikuwa wanatembea na Mungu. Hawakuwa ni watu ambao wanaishi katika dhambi kwa namna ambavyo nafikiri. Basi ukiangalia anasema kwamba hawa wote walikuwa bado wanaishi kwa imani walipokufa. Hawakuwa wale wengine ambao walikuwa rebellious wakafa kwa sababu ya kutokutii kwao. Unaona, kwa watu ambao walikuwa wanatembea na Mungu, lakini bado kwa kutembea nao na Mungu hawakuweza kupartake hizo baraka. Sema kwamba they only saw them and welcome, wakazikaribisha kwa mbali. Unaona, kwa hiyo ndo swali langu liko hapo, kwa nini hawakupokea? Ilikuwa ni baraka gani? Na je, sisi ambao tunatembea na Mungu, kumwamini Mungu, tunaweza tukapata pia experience hiyo ya
Amen. Sana sana kwa kutuweka vizuri katika boksi hapo. Aha, umeweza kusikia jinsi swali lilivyoweza kufafanuliwa hapo na umeweza kupata quotation ambayo mtumishi swali lake lilikuwa limeegama. Hebu tuangalie tena simu zetu. Alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina ya kwanza pa ulipo. Dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na Josephine, karibu.
Ya asante, na mimi ngoja nijaribu kidogo. Ya kama alivyosema mtumishi Mangesho alipokazia swali lake kwamba hawa watu walikuwa sio kama wamekosea. Unajua kuna ile kukosa baraka kwa sababu ya dhambi, kwa ukaishia njiani, lakini hawa wanasema walikuwa kabisa katika imani. Baraka ziko za aina mbili, kuna baraka za mwilini na baraka za rohoni. Sasa mara nyingi unakuta tukiwa tumeokoka, tuseme ni watoto wa Mungu, watu wengi wanatarajia vitu vingi sana vya mafanikio. Sasa wanasema oh, mali na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa vitu vyote ni vyetu. Kwa unakuta unakuwa mtu anatarajia vitu vingi, lakini Mungu huwaga ana njia zake ambazo sio zetu. Kwa unaweza kuwa kweli una imani, una kila kitu, na bado zile baraka usizipate. Yani ukawa una hali ngumu, ukashangaa unasali, unaomba, unafunga, lakini bado hujasikia, unaona hivi. Kumbe kuna baraka ambazo yani unaweza usizifikie hata kama uko katika njia yako safi, kwa sababu njia za Mungu si njia zetu, lakini sio kama mbinguni hauendi. Sasa ndio maana nasema katika baraka ziko za aina mbili, lakini baraka nyingine kama alivyoongea aliyotangulia dada Messi, unaweza ukazikosa kwa sababu ukatenda dhambi, ukakosea kidogo. Kama hata Musa aliziona kila kitu, aliahidiwa, aliona, lakini hakusikia kwa sababu alikosea. Kwa mimi nadhani baraka pengine kwa sababu walikuwa ni waaminifu, walikuwa na kila kitu na wakaona kuzifikia. Maybe wanaongelea baraka za mwilini ambazo hizo unaweza kuwa ni mkamilifu, lakini bado usizipate mpaka unaondoka hapa duniani. Amen.
Amen, amen. Okay, umetupa another angle hapo ya kuangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena ni.
Na mimi naomba nijaribishe kidogo. Wakati watu wanaongea, nilienda nyuma kuangalia historia ya huo mstari. Inaelezea imenukuu kuanzia Abel alivyokuwa na imani kwamba sadaka yake aliyotoa kwa Mungu itakubalika, na kweli ikakubalika, pamoja na kwamba alikufa bado aliendelea kuishi. And then ikaenda chini mpaka kwa Sara, ikaenda kwa Samsoni, ikaenda kwa Ibrahimu, ikaenda mpaka kwa aliambiwa kutoa mtoto wake, alipojaribia imani yake ya kumtoa mtoto wake sadaka. Ime touch almost all of those. Lakini pia kuna kipengele nacho kimesema kwamba kama alivyosema huyo dada kwamba kuna imani ya rohoni na kuna imani ya kimwili, yani ambayo you physically see your blessings kwa sababu ya imani yako, au kutokana na imani uliyokuwa nayo unaenda kuurithi uzima wa milele, au unaenda kupata kile kingine ambacho umeahidiwa na Mungu baada ya maisha haya. Sasa nafikiri hicho kipengele hicho alichokigusa Mtumishi Mangesho kimegusa pale ambapo
Are you done?
Not yet.
Watu kwamba unakuwa na imani tayari lakini haikutimilika hapa. Kuna watu ambao labda wamekufa pamoja kwamba wako na imani na kila kitu, wanamtumikia Mungu na wana kila kitu walichokuwa wanakifanya ni according to the nani, lakini rewards zao hazikuwa hapa chini ya jua, zimekuwa the life after now. Ndio kama hicho kipengele alichosema Abel kwamba yeye alitoa sadaka kwa imani na alijua imekubalika, pamoja na kwamba alikufa baada aliendelea kuishi. Mimi ndo nimeelewa hivyo. Amen.
Amen. Amen. Sana kwa jibu zuri kabisa hapo. Tunazidi kusogea pazuri na imani. Kabla sijarudi kwa mtumishi Mangesho, kuna mtu mwingine anataka kujazia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Reverend Dr. Nasua.
Amen. Mimi mchango wangu kwenye swali la Pastor Mangesho, unaposoma juu ya watu waliotutangulia au ambao tunawaita mababa wa imani, kitu kikubwa ambacho walijua kitatokea, walifunuliwa kitakuja na walitamani kukiona, ilikuwa ni kufunuliwa kwa Yesu. Kufunuliwa kwa Yesu ndio kitu ambacho walikitumaini, walikijua, waliamini kuna wakati utafika, na walitamani hicho kiwepo. Nadhani Isaya amezungumza sana miaka 700 kabla ya kuja kwa Yesu, walikuwa wanatamani hiyo siku, lakini haikutukia katika kipindi chao. Ukisoma katika Hesabu 24 mstari wa 17 inasema, namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia kwa ghasia. Kwa unaona hivi ni vitu ambavyo watu wote waliona, watu wa nyuma kina Ibrahim waliona kutakuja kufunuliwa kwa Yesu, na walitamani kipindi hicho kifanyike au kitokee wakiwa wanaona, lakini hakikutokea wakati wanaona, lakini walikuwa na kitumaini. Ni kama Yusufu alivyowaambia wana wa Israeli kule Egypt, aliwaambia najua Mungu atakuja kuwatoa huku, lakini atakapowatoa msiache mifupa yangu. Alikuwa anajua kabisa watatolewa, na alikuwa anaona, na alikuwa anatamani wangetolewa kipindi ambacho na yeye akiwa anaishi, lakini alikuwa anajua haiwezekani kwa wakati ule, lakini alikuwa kabisa jinsi ambavyo watatolewa, watakwenda kule. Ni kama sasa mimi hapa nilipo, ninajua huduma ya umoja inapokwenda, naiona kule mbali, lakini najua sitafika pale kwenye kipindi changu, lakini najua kuna watu watatoka huku nyuma watafikisha pale ninapoiona. Kwao ni kitu nakiona, lakini kimbali kwa sasa, lakini nakiona kinapokuja. Kwao ni like vision, unajua kabisa kutakuja kufunuliwa kwa mwana wa Mungu Yesu, lakini lini sasa? Hiyo ndio ilikuwa fumbo kwao, lakini walikuwa wanajua wakati utafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa kukazia vizuri kabisa hapo Reverend Dr. Nasua. Nafikiri tumefika patamu. Nirudi Tulsa, Oklahoma. Mtumishi wa Mungu kaka Mangesho, umepata mwanga kidogo?
Yeah, nilipata mwanga mkubwa tu wala sio kidogo, na ninashukuru sana Dr. Nasua amejibu, ameelezea vizuri, kwa sababu ukiendelea kusoma hapo chini, sikumbuki mstari gani sasa, lakini anasema kwamba walifunuliwa wakiambiwa kwamba wao walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya watu wengine. Sababu ule mstari wa mwisho, ile mstari miwili ya mwisho anasema hivi: na watu wote hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametuandalia kutuwekea sisi kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hiyo kama daktari alivyojibu, ambapo amejibu vizuri kabisa, ni kwamba Mungu aliwatumia wale kama njia ya kufikishia imani yao mpaka Yesu alipokuja kuzaliwa. Kwa mfano, kama kuna sehemu nyingine Isaya aliprofesai kwamba bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto. Unaona, alikuwa na prophesy, watu walikuwa na hizo ahadi wanaziamini.
lakini hawakuziona mpaka huku baadaye kabisa. Kwa hiyo yes, mko vizuri, nashukuru sana. Amen, amen, amen.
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 Asante sana kwa handshake nzuri kabisa hiyo. Na kama umejiunga kwa kuchelewa, basi kipindi kilichoko hewani kwa hivi sasa ni kipindi cha Bible Study ya Kiswahili kinachoingia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, ikiwa ni wiki ya mwisho, kwa maana ya Alhamisi ya mwisho kila mwezi. Tunakuwa hewani kwa dakika 90.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana hiyo basi nakuja dangu Sofia. Kwa maana hiyo basi inamaanisha kwamba tumeweza kumaliza theluthi mbili za mwanzo vizuri kabisa. Tunaingia katika theluthi yetu ya mwisho kwa siku hii ya leo. Dada Sofia, endelea.
Mimi nilikuwa tena nina swali jingine. Kwanza Mungu akubariki sana kama kwa swali zuri sana. Lakini nilikuwa nina swali moja kuhusiana na hii sadaka na fungu la kumi. Maana mimi kuna kitu Mungu amenifunulia mimi, sasa sijui na wengine wanaelewa hivyo. Lakini niulize, pengine tutapiana faida. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 hadi wa 24, kwenye upande wa sadaka Mungu anasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hiyo sadaka, maana kuna zaka na sadaka na dhabihu, vitu viwili tofauti. Sasa swali langu liko hapa. Je, kwenye fungu la 10 Mungu kasema chochote kuhusu hilo kama la kwenye sadaka, kuwa usitoe fungu la 10 kama umegombana na ndugu yako mpaka uende ukapatane naye? Na kwa nini Mungu hajasema kitu kama hicho kwenye upande wa fungu la 10? Amen.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo. Ilikuwa ni Mathayo 5 ngapi tunanukuu hapa kwenye notes zetu? Umenukuu kitabu cha Mathayo mstari wa mlango wa 5 mstari wa ngapi ilikuwa?
Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na wa 24.
Amen. Asante sana. Asante sana kwa swali zuri hilo. Naam, kwa paraphrase basi, ukisoma Mathayo 5:23-24, nafikiri kila Mkristo anaijua hii vizuri kabisa. Umeambiwa ama tumepewa instructions, kama una gubu, kama una ugomvi na nduguyo, sadaka yako haitopokelewa. Iache lakini pale makaburini, ama pale madhabahuni, nenda kasuluhisha, na paraphrase hapo, na mwenzio ama ndugu yako, then urudi sadaka yako ipokelewe. Muuliza swali anasema, je, amefafanua chochote kuhusu fungu la 10? Vipi kuhusu fungu la 10? Na kabla sijakaribisha wengine, Dada Sofia, kwenye fungu la 10 unaichukulia kama aina ya sadaka ama unaichukulia kivyake vyake?
Mimi kwenye fungu la 10 naichukulia kama kitu exceptional sana, kwa sababu anasema mkanijaribu. Sijui kama kwenye Biblia kama kuna mahali Mungu amesema mkanijaribu kwa njia hii ya fungu la 10.
Amen. Asante sana.
Amen.
Naam, tumeweza kusikia swali jinsi limekuja hapo na ambavyo muuliza swali anavyoichukulia fungu la 10 versus sadaka na jinsi andiko lilivyokuwa limeweka direction pale. Nafikiri nimepata nafasi yote kuweza kusoma Mathayo 5:23 mpaka 24. Karibu tujaribishe kuchangia hili swali. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza pa ulipo, itakupa dakika 3. Karibu. Na imani few seconds hizi utajaribisha kusoma haraka haraka kile kitabu cha Mathayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena mtumishi mchungaji Magesho.
Amen. Naomba tu nakushukuru sana kaka Jerry, dada Sofia, swali nzuri kabisa. Labda tu kwa kuchangia hapo, hili swali nitajaribu kulijibu tu kwa mapana. Kwanza, kwa nini Mungu akasema pale kwamba wacha sadaka, achilia mambo fungu la 10, ule mstari tu peke yake ya kwamba kama umemkosea mtu unakwenda kutoa sadaka, acha sadaka yako pale kwanza, uende ukapatane naye, kwa sababu Mungu anaujali moyo wako kwanza kuliko sadaka yako. Kuna wakati sehemu nyingine wana wa Israel walikuwa wanamletea Mungu sadaka, lakini bado walikuwa wanaishi katika dhambi. Mungu akasema kwamba hizo sadaka zenu zimekuwa ni kama chukizo, kitu kama hicho. Yaani kwa maana nyingine, Mungu anautaka moyo wako kwanza kabla ya sadaka. Kwa hiyo ninavyoona, for that case, even though haijasema specifically kwamba ni fungu la 10, lakini nadhani the same principle ita apply pia katika fungu la kumi. Unaona, mimi nimempelekea Mungu fungu la kumi, lakini nimemtenda dhambi, nimekutana na yeye. Sidhani kama hiyo sadaka Mungu ni mimi hapa kwamba okay, Mungu sidhani kama Mungu sidhani ataichukulia tu kama vile vile, sidhani kama atapokea. Mungu anataka kwanza moyo wako uwe safi, maisha yako yawe safi. Kwa hiyo nadhani ni principle ambayo ina apply kwa aina yoyote ya sadaka, na sio sadaka tu, unaona kama ni aina yoyote ya kile ambacho unamtendea Mungu. Mungu anataka moyo wako kwanza kabla ya kitu kingine chochote kile. Amen.
Amen, amen, amen. Asante kwa kutuanzia mdahalo vizuri kabisa, mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Aha, tukaribisha mtu mwingine. Kuna mtu mwenye la kujazia hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nimekusikia kwanza Bibi Favor and then nikamsikia dada Olivia. Tuanze kwa utaratibu huo.
Unaanza na nani?
Bibi Favor, karibu. Yep, uko hewani, karibu.
Amina. Amina. Mimi sina mstari ila
Naam.
nitaongea kama ila ni kama tunavyosema madhehebu, kila dhehebu lina taratibu zake. Lakini mimi katika kanisa langu ambalo nilikuwa naabudu, yaani mtu akitengwa, pengine amefanya kosa fulani, anatengwa, anakaa kiti cha nyuma, alafu anakuwa anakuja tu anahudhuria mpaka atakapomaliza, kama ni mwezi, kama ni miezi miwili, kama ni miezi 6, atakaa huko kiti cha nyuma, hata sadaka hatoi, hata fungu la kumi hatoi, mpaka atakapomaliza adhabu yake. Mungu awabariki. Ndo hilo tu. Kama mchungaji Mangesho alivyosema, niko ndo pamoja na mchungaji Mangesho.
Amen, amen.
Mungu anajali nani roho yako, ajali hayo mapesa, ajali mpaka utengeneze moyo wako kwanza. Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana Bibi Favor kwa changizo lako kutoka pale Oregon, New Jersey, ulikuwa unamulika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Naona Jersey kachelewa basi. Hey, hey.
Nipo.
Haya. Bahati yako Reverend Nasua ni mtu mwenye huruma, ataruhusu kukuruhusu uingie. Haya, changamka.
Amen, amen. Kwa uelewa wangu mdogo niliokuwa nao, mimi nafikiri tunapoongelea kuhusu zaka tunavyojua zaka ni income yoyote inayoingia mikononi mwako ambayo unatakiwa kuitolea 10%.
Amen.
Yaani hiyo sio ya kwako. Hiyo 10% ni ya Bwana. Yaani haina mjadala wowote kusema kwamba nitatoa nikipenda au nisipopenda.
Amen.
Hapana. Zaka ni fungu la 10 la Bwana. Sasa ile 90 inayobaki ndio sasa wewe mwenyewe ndio una amri nayo ya kuweza kutoa katika either katika madhabahu popote ambapo yani umeamua kutoa sadaka katika ile 90. Na kwa sababu iko kwenye mamlaka yako, ndio maana unaambiwa ili iwe na yani iweze kuthaminika, yani kuona kwamba unachokitoa unakitoa kwa moyo, kama mchungaji Mangesho anavyosema, yani ni moyo wako pale ulipo. Ndio maana nakuambia kabla hujatoa, na unajua kwamba dhamira yako inakuchoma kwamba kuna mtu umegombana naye au hujapatana naye au una shida na mtu yeyote, ndiye anakuambia nenda kapatana naye kwanza, ili hii sadaka unayokuja kunitolea iweze kuhesabika, iwe na thamani, kwamba yani iwe nzuri. Sijui nashindwa kuiwekaje, kwa sababu yani utofauti wake ni kwamba kwa sababu nani, fungu la 10 sio la kwako, hiyo unatoa, lakini hii sadaka iko ndani ya amri yako, iko ndani ya mamlaka yako.
Ndio maana kama una lolote ambayo yaani umeambiwa aliko vizuri na mtu mwingine, ili uweze kuthaminika na yeah, nenda rudi ukapatane na mwenzio, ili hata hii sadaka unayoitoa iwe na thamani. Amen. Sijui kama nimeeleweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko vizuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri kidogo, mtumishi Magesho nakuja. Dada Olivia, naomba nibaki na wewe nikukunje mkono kidogo.
Umejibu vizuri.
Naomba uvumilivu kidogo.
Yes, ndio
Dawati litakuwa sio Jerry Mkony, dawati litakuwa liko sawa kusema kwamba tulichosikia ni kwamba fungu la kumi si sadaka. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, hili andiko halihusiki la kusema kwamba kama una tatizo na nduguyo usitoe sadaka, lakini toa fungu la kumi. Utakuwa tuko sawa kusema kwamba dada Olivia kasema hicho?
Nimsaidie dada Olivia?
kwamba sio sadaka.
Swali linasema hivi, je, dawati itakuwa liko sawa kusema kwamba kwa andiko hili ambalo liko very clear, sadaka ifanywe nini?
Karibu.
Kama una issue na nduguyo, sadaka yako haitapokelewa. Je, unasema kwamba well, sawa, lakini fungu la kumi itapokelewa?
Dada Olivia unataka msaada?
Litapokelewa kwa sababu sio la kwako, sio la
Amen. Amen.
Okay, sawa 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 sawa.
kwako, ile ni mali ya Bwana. Amen.
Amen.
Nilitaka sasa Brother Magesho nakuja kwako sasa. Andiko tutakwenda katika the discussion so far. Muuliza swali anataka kutofautisha kati ya sadaka na fungu la kumi. Je, engo yako ipo huko huko kwamba bwana, hata kama uko sawa, fungu la kumi wewe leta tu, ni sawa, litakubalika.
Okay.
Ndio, kwa sababu ile ni amri, chochote kinacho
Sawa, nimemaliza kwako dada, nimemaliza kwako, tuko vizuri, umesikika.
Oh, okay, sorry, sorry, sorry.
Tunaendea kwa Magesho sasa, alafu baada hapo amen, amen, karibu.
Sorry, sorry mtumishi, sorry.
Okay. Labda niseme hivi, nimemwelewa dada Olivia na kwa pointi yake, lakini amesema kwamba sadaka ya fungu la kumi ni ya Mungu na ni kweli kabisa, lakini bado mtu anaweza anasema kwamba ni mali ya Mungu na kwamba na huyo mtu hana mamlaka. Bado mtu anaweza akakataa asitoe fungu la kumi, yaani bado iko chini ya mamlaka ya yule mtoaji, even though ni ya Mungu.
Hapana, hapana, hapana.
Unaona? No. Dada Olivia, ngoja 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 ngoja, nimekuelewa pointi yangu, nimekuelewa pointi yako.
Okay. One at a time, one at a time. Ana dakika nyingine moja hapo, tutarudi.
Yeah, nimekuelewa pointi. Yaani okay, Mungu anaweza akaniambia nitoe fungu la kumi, lakini nikakataa, nikabaki nayo nikaila, even though Mungu amesema kwamba ni yaani Mungu hawezi akanilazimisha mimi nitoe. Nitatoa kwa hiari yangu, kwa kuwa ninampenda Mungu na mheshimu Mungu, kwa hiyo nitatoa sadaka. Kwa hiyo fungu la kumi, yes, ni sehemu ya Mungu, ni mali ya Mungu na tumeamriwa tutoe, lakini bado mimi naweza nikakataa nisitoe, namna ambapo vile vile naweza nikakataa nisitoe sadaka. Lakini kumbuka though, hata ile 90 iliyobakia pia ni ya Mungu, ila Mungu tu amekwambia kwamba hiyo ya 10 nipe mimi. Hata ile 90 Mungu anaweza akakwambia kwamba nitolee yote, ikawa ni amri Mungu amekupa, even though Mungu amekupa ile opinion. Kuna mara nyingi tu hata mimi nimetoa fungu la 10, Mungu akaniambia kwamba nataka uongeze hapo, nataka uongeze another 10%. Namtolea, it's the same principle. Unaona, kwa hiyo sadaka bado ni mali ya Mungu, fungu la 10 bado ni mali ya Mungu, ila sema tu kuna hivyo vipengele na baraka ambazo zinatokana na aina mbalimbali za sadaka, lakini bado zote ni mali ya Mungu. Hata hiyo 90 ambayo tunatamba nayo bali ni mali ya Mungu, na Mungu bado anaweza akakuamuru uitoe yote.
Amen. Na itakwenda Arusha, lakini kabla sijafika Arusha, ngoja turudi katika mstari Mathayo 5:23.
Yes. Na mimi nataka niseme, naona sasa swali linapotoshwa.
Basi ukileta sadaka yako. Haya, asante, asante kwa tupiane nafasi, ndio kipindi kwa kizuri. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Muuliza swali akasema kwamba hili nimeelewa, na paraphrase, lakini je, ikija fungu la kumi sharti ni lile lile? Karibu Glory.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Samani kabla Glory hajajibu swali langu, kaka Jerry, usilipunguze punguze maana iliko hivi. Kwenye sadaka Mungu amesema kapatane na ndugu yako, lakini kwenye fungu la 10 Mungu anasema nijaribuni kwa njia hiyo. We uwe mwizi, uwe mlevi, mjaribu kwa njia hiyo. Na ukienda mstari wa 11 anasema nitamkemea alaye. Ina maana kama kuna chochote kiovu, kuna gonjwa lolote, kuna uharibifu wowote, automatically Mungu anamkemea kwa sababu wewe umetoa pesa yake ya fungu la 10. Ila kwa sababu mchungaji yupo pia atatusaidia. Swali langu lilikuwa limelala hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Inawezekana dadangu Sofia asipojibu mchungaji uamini kama jibu limepatikana. Kwa sababu kila watu wakichangia unakuja na kuchomeka hapo. Mchungaji anasemaje? Tuamini kwamba kila mtu anaweza kujibu. Ndo kipindi chetu jinsi kilivyo.
Amen, amen, amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana katika hilo. Naam, Arusha.
Bwana asifiwe.
Dada Glory, nilikuwa nimekuhold hapo, nashukuru kwa muda wako, karibu endelea.
Asante. Naomba nisome, niende direct kwenye nani, nisipoteze muda. Naomba nisome Luka 6 mstari wa 45. Anasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yaliyo imjazayo moyo wake. Tunapoongea juu ya utoaji, ni lazima uwe umejitakasa. Ili uende mbele za Mungu, nenda ukiwa mtakatifu. Ili upeleke sadaka, nenda ikiwa imetakasika. Tunaporudi kwenye fungu la 10, na nilikuwa nimeweka vizuri sana kwa kusoma. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutoa au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Ukianza mbele anasema mmeniibia. Wapendwa, ninaomba niseme sadaka, kila tulicho nacho ni mali ya Bwana. Vyote vilivyo kwetu ni vya Mungu. Anapoongea juu ya sadaka ya fungu la 10, na ni lazima uitoe kamili kama ilivyo, kwa sababu ni mali ya Mungu. Tumjaribu kwa njia hiyo. Ni kwa nini Mungu anapoongea juu ya sadaka ya fungu la 10, mtu ambaye ameweza kuwa mkamilifu kwenye kutoa fungu la 10, mara zote moyo wake huwa umemtumaini Mungu, huwa anajitakasa.
Amen.
Mara nyingi tumekuwa tukijaribiwa kwenye fungu la 10 tukashindwa kumheshimu Mungu.
Amen.
Na unapoweza kusimama kwenye fungu la 10, moyo wako umempenda Mungu na utakaso. Ndio maana hata unapoweza kulishinda jaribu la fungu la 10, hata kuja kwenye kurehemu wengine uko tayari, hata kuja kwenye kusamehe uko tayari. Ni mtu aliyempenda Mungu kuliko vitu vingi. Ninaomba niseme mfano ambao ni mwepesi sana. Si rahisi watu wengi kuwa makini kwenye fungu la 10 kwa sababu hii. Unakuta kwamba mshahara wangu ni $100 tuseme, natakiwa nitoe $1 tu kama fungu la 10, then ninapata vitu vingine pembeni, sadaka zingine za kawaida tu. Ninaweza nikaenda kazini, bosi akaniambia nimeipenda kazi yako, leo nimekupa $50. Wengine hawaonagi sababu ya kutoa fungu la 10. Unaenda unakutana na mtu anakuambia kanywe breakfast, amekupa $10.
Watu hawaonagi sababu ya kutoa fungu la kumi, lakini ukiangalia fungu la kumi ni mapato yote yanayoingia kwenye mikono yako. Yanapoingia ile 10% ya kile kitu kilichoingia mikononi mwako, kwa kumheshimu nacho Mungu, unatoa fungu la kumi. Ndio maana nilikuwa ninasoma kitabu fulani nikaambiwa kuna baba mmoja wakati Mungu alimbariki sana alianza kutoa zaidi ya fungu la kumi kwa sababu pesa zake zilizidi. Na huyo mtu ukimwangalia katika maombi yake alikuwa na masaa 3 anapiga magoti akiwa amekaa chini anamuomba Mungu. Moyo wake alitoa mpaka fungu la kumi la maombi kwa siku za maisha yake. Kwa hiyo mtu wa aina hiyo aliyeweza kuiheshimu fungu la kumi, tukija kwenye mambo madogo madogo, ni mtu wa kuomba rehema. Ndio maana kwenye Luka anasema hivi kwamba mtu mwema kwenye hazina, hazina ni nini? Moyo wake utoa yaliyo mema kuliko kitu kingine chochote. Kwenye moyo wake wa ndani utoa yaliyo mema. Ikija kwenye sadaka, lazima atakuwa ni mtu wa kujirehemu tu, ni mtu wa kutaka mema tu, ni mtu wa kuomba msamaha tu. Kwa hiyo kila tulichonacho ni cha Mungu. Moyo wako ni wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo moyo wako ukiwa safi mbele za Mungu, na vitu vingine vitakuwa safi mbele za Mungu. Ndio maana watu wengi tumekuwa tukimwangalia, tunaona nimekusana na kaka Jerry, nimemwambia yote yaliyo maovu, nimemwaumiza moyo wake, lakini sioni shida ya ile.
Asante.
Ninakimbia kanisani, ninaenda kutoa sadaka. Mungu anataka moyo wangu utakasike kwanza, nitoe yaliyo mema moyoni mwangu, then niende mbele za Mungu nikiwa nimenyenyekea, nikiwa na rehema. Tukiyafanya hayo, hata kwenye sadaka zetu zitakubaliwa. Tukija kwenye fungu la kumi, tutamheshimu Mungu kwa kila kinachoingia. Ndio ukisoma huu mstari aliyousema dada Sophie, alianza niheshimuni kwa dhabihu na sadaka na fungu la kumi na dhabihu, mmeniibia. Hata ukisoma ule mstari wa 8, mstari wa 8, je, mwanadamu ataniibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mnasema tumekuibia kwa njia gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Amesema mmeniibia zaka na dhabihu, hakusema zaka peke yake, zaka na dhabihu. Maanake kuna wakati hatuyafanyi mema. Moyo ndani ya moyo. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mwalimu Glory kutoka pale Arusha.
Amen, amen.
Amen.
Mstari wa kwanza ulioquote sikuwa fast enough kuweza kuquote vizuri kama unaokumbuka wakati unazungumza unapo
Ni Luka mlango wa 6 mstari wa 45.
Luka 6:45. Nimesikia vizuri?
Ndiyo, Luka 6:45.
Amen. Asante sana sana sana. Nimesikia kuna mtu mwingine hapa kama sio yupo mtumishi Sofia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena Bibi Feba.
Mtumishi Gloria hapo hajatufafanulia vizuri kama mtumishi wa Mungu. Je, tumesema je, kama swali linakuja hivi, zaka na sadaka ni vitu viwili tofauti. Amesema usilete sadaka madhabahuni wakati hujapatana na mshtaki wako na ndugu yako.
Na ndugu hiyo.
Lakini hii za nani sadaka nani nini zaka
Fungu la 10.
hajatuambia vizuri kama aitoe hata kama hajapatana na mshtaki wake.
Okay.
Nafikiri Bibi Favor niliongea vizuri sana niliposoma hiyo Luka 6 mstari wa 45 imeeleza.
Ndo ajaye. Yes.
Kwa hiyo nilisoma pale kama reference ya utoaji mbele za Mungu. Naomba nisome huo mstari, nafikiri huku nielewa. Huo mstari unasema hivi: mtu mwema katika hazina yake njema.
Nimekuelewa.
Maanake moyo wako unapokuwa umetakasika, unapokitoa kitu unakitoa kitakasifu.
Ndicho nilichokuwa ndio maana neno la Mungu linasema hivyo. Kwa hiyo kama moyo wako ni mtakatifu, maanake utaenda kutoa kilicho kitakatifu. Kwa njia hiyo basi ni lazima hujitakase. Na nikasema vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Cha kwanza kikubwa ambacho ni macho Mungu anachokitaka ni mioyo yetu. Inapokuwa imetakasika, tunaenda kwa utakatifu mbele za Mungu. Nikasema unaporudi kwenye Malaki, alianza kusema mmeniibia zaka na zabihu. Zabihu ni nini? Ni sadaka zile tunazozipeleka mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunapoenda kwa utakatifu na mioyo ikiwa safi, tunampelekea Mungu kilicho kitakatifu. Kwa hiyo nikasema mtu ambaye ameweza kushinda kwenye zaka, ni lazima moyo wake umempenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Na kama moyo umempenda Mungu kuliko kitu kingine chochote, utakuwa mtakatifu.
Labda nikusaidia hapo kidogo mtumishi, samahani. Samahani mtumishi Gloria, samahani mtumishi Gloria. Samahani mtumishi Gloria. Nafikiri engo anayoegama Bibi Favor ataweka sawa. Jibu lake la mwanzo alizungumza kama huko sana ndugu hiyo fungu la kumi usilete. Najua unachokisema kuhusu mtu mwenye moyo mwema kwamba atakuwa yuko sawa, lakini haimaanishi kwamba mtu mwema hagombani na mwenzie, na tunafahamu nini cha kufanya. Biblia imefundisha vizuri kwa mtu ambaye una ugomvi na ndugu yako, umeweka sadaka hapa, umejaribisha kusuluhisha, umehusisha wachungaji na kadhalika, kashindikana. Biblia inasema unaweza ukatoa, lakini swali halikufika kote huko. Je, swali lilipoishia pale kwenye fungu la kumi specifically, mtu ambaye ana ugomvi na nduguye, Dada Olivia amesema kwamba fungu la kumi halihusiani na hiyo, katika hiyo sadaka weka pale, hiyo haikuhusu sadaka. Yes, nenda karesolve na ndugu yako. Tumekaa kwenye engo hiyo. Sasa ikiwa una ugomvi na nduguyo na hujafika kule kwa wachungaji kwenye kusuluhisha, leo hii sadaka ile huwezi kuitoa kwa sababu hiyo, lakini fungu la kumi je? Dada Olivia anasema haihusiani, weka pale fungu la kumi haikuhusu, na wengine waliochangia. Wewe unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Ninapo fungu la kumi ni mali ya Bwana, sadaka ni mali ya Bwana.
Amen.
Ni kwa nini ninaongea hayo maneno kaka Jerry? Mtu ambaye ana moyo wa kupenda lazima ataenda kuomba rehema, aende kutoa fungu la kumi. Na fungu la kumi hukiliacha kulitoa, utalipa na deni. Kwa hiyo ni lazima utoe, na mtu wa aina hiyo mara nyingi Roho Mtakatifu humgusa moyo wake kwenda kuomba rehema akatoe fungu la kumi.
Amen. Haya, tutafika hapo sasa. Turudi Florida. Tumepata mwanga, dada Sofia?
Ameni, ameni. Yaani najisikia kufarijika sana kwa majibu mazuri ambayo yanaendelea kuumiza vichwa vyetu. Na ninachoweza kukipokea mimi hapa, ninachokipokea moyoni mwangu wapendwa, yaani tuombe msamaha kama hatukuwa waaminifu kwenye fungu la kumi, alafu tutoe fungu la kumi kwa uaminifu. Kwa sababu ukisoma huu mstari wa 11 anasema hivi, mimi naungana na majibu ya dada Olivia na dada Gloria kwa sehemu fulani. Ukisoma mstari wa 11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu, hiyo hiyo Malaki 3.
Wa kitabu gani? I'm sorry. Okay, Malaki 3, eh?
Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kukemea ni nini? Ina maana kama mimi nitakuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, hata kama kuna mtu ananitafuta anipige au nimegombana naye, ninapokwenda kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, Mungu anadili na hizo vita zote. Mungu anadili na hayo magonjwa yote. Mungu anashughulika na kila dhambi au kifungo kilichokaa ndani yangu kwa fungu la kumi. Ndio maana nasema nitamkemea yeye alaye, na wala hataharibu mazao, matunda yenu hayatapukutishwa. Kwa tutakapokuwa waaminifu kwenye fungu la kumi tukamjaribu Mungu, ataondoa kila aina ya takataka ambazo zimetuzonga, zimetukabili, zimefunga watoto, zinafunga nyumba, ndoa, biashara, hiki na kile, kwa kuwa waaminifu kwenye fungu la kumi. Kwa hiyo fungu la kumi lipeleke tu, Hata kama unaona njia zako
Ina maana tufanye madhambi kwa vile tunapeleka fungu la kumi.
Taratibu Bibi Favor, tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda.
nisikilize, soma neno. Bibi Feva, soma neno. Neno linasema hivi, nitamkemea alaye.
Tupeane muda.
Nini maana ya kukemea, Bibi Favor? Ina maana utakapokuwa mwaminifu kulitoa kwa uaminifu, Mungu atashughulika na huo uovu. Ndio maana Gloria amesema hivi, utakapokuwa unatoa kwa uaminifu, ni dhahiri unampenda Mungu, na Mungu kama unampenda hata acha wewe uendelee na hiyo dhambi. Toa fungu la kumi kwa uaminifu, afu linenee ili fungu la kumi ili andiko, uone kama Mungu atakuacha kwenye hicho kifungo. Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Nitakuja kwako mtumishi Mangesho. Nimeona dada Josephine amekuwa mvumilivu, amenyoosha mkono. Karibu na Josephine.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mimi naungana na wote, lakini kuna kitu ambacho Wakristo inabidi tukiangalie sana. Katika utoaji unaambatana sana na ndani ya moyo wako. Naungana sana dada Gloria. Huwezi ukajitolea wewe uongee na mtu ndani, wewe ni malaya, ni mzinzi, lakini kwa sababu tu ni sheria, hapo tutarudi tena kwenye zile sheria kwamba ni kwa sababu ni sheria naenda tu kutoa fungu la kumi, kwamba no matter, bali sadaka ndio nitaangalia kama nimekosana na ndugu yangu nikapatane ndio nitoe, lakini fungu la kumi nampa tu. No, usafi unatakiwa uanze ndani, yaani unatakiwa wewe mwenyewe dhabihu uwe msafi ndio utoe. Fungu la kumi ni sheria, lakini inapatana na usafi wa ndani ya moyo wako. Ukitoa tu kama ni sheria nimeambiwa, lakini maisha yako ovyo, bado mimi kwa binafsi nahisi unapoteza muda wako mwingi sana. Kwa usafi wako wa ndani unatakiwa uishie kwa nje, kwamba mimi namtii Mungu katika fungu la kumi, lakini pia natakiwa niwe mwaminifu ndani, mimi mwenyewe niwe mwaminifu. Kwa mwaminifu kwa Mungu ni sio kwa kutoa tu, ni kuanzia kufanya yale aliyotuagiza. Ndio maana hata Yesu alisema Bwana alifanya hivyo, mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya hivi, akasema siwajui, kwa sababu kwa nje wanafanya, lakini ni kwa ajili ya sheria, kwamba ameambiwa aimbe, ameambiwa hivi, lakini inatakiwa ndani yako umtii Mungu katika kila kitu, umtii hata katika hiyo, inabidi uwe msafi ili upokelee hiyo fungu la kumi, upokelee sadaka yako na kila kitu. Tusitoe kama sheria. Amen.
Amen, amen. Sana sana katika hilo. Kwa sababu ya muda najua na sekunde 60 barely, but ndakuruhusu mtumishi Magesho kama hutaniumbua. Sekunde 30, karibu.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry. Labda tu niseme kwamba labda nadhani hili swala labda litahitaji muda zaidi, labda kipindi kingine cha maswali na majibu, lakini there's a fine line pale. Mimi nakubaliana na mawazo ya Bibi Favor in the sense ya kwamba mtu anaweza aka mistaken ya kwamba nitaishi tu ninavyoishi, alimradi natoa fungu la kumi nitakuwa niko okay. Lakini naelewa pia point ya Dada Sofia ya kwamba unapomtolea Mungu sadaka, Mungu anapigana na wewe, lakini haimaanishi kwamba mtu unaishi tu katika dhambi, lakini kwa kuwa utatoa fungu la kumi ndani Mungu atapigana na wewe, ataondoa kama alivyosema pale yule aliye. Kuna vitu vingine katika maisha sadaka haiondoi, ni wewe mwenyewe unavyokaa na kusimama katika ahadi za Mungu na maisha yako unavyotembea na Mungu kila siku. Kwa hiyo nadhani labda tumepata muda zaidi wa kuichambua kwa undani zaidi, mtumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi Mchungaji Magesho kwa changizo zuri hilo. Nakubaliana nawe kabisa kwa mizani ya dawati. Naona patakuwa pazuri kabisa kama tukiweza kuanzia mdahalo wa dakika nyingine 90, mdahalo wa kipindi hiki cha dakika 90 next time katika kipindi chetu. Lakini vile vile inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wengi wameanza kukua na kukomaa katika maswali haya. Tulikuwa tuna maswali kama manne tu kwa siku ya leo, lakini mdahalo kwa kweli ulikuwa mzuri kabisa. Kabla sijatoa credits kwa wale ambao wameweza kushirikiana nasi kwa siku ya leo, basi niruhusu nimkaribishe tena katika kapasi tofauti hivi sasa mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Roho Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, ataongoza katika declaration ya mwezi huu, and then atatuonyesha kipindi kwa sala ya jioni. Kwa hivyo Dr. Nasua, karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Kwanza nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mjadala wa leo, na nashukuru kwamba ulipompa nafasi Olivia aliweza kukopi kile ambacho nataka kusema.
Amesema exactly kile ambacho nilikuwa nafikiria na ambacho ningekisema. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na naahidi nitamnunulia Olivia t-shirt ya kongamano kwa sababu ameweza kutoa exactly kile kitu ambacho na mimi ningekisema. Sina maana
Amen, amen.
kwamba tungekuwa sahihi, lakini alichosema namaanisha kwamba ndicho ambacho ningesema, lakini simaanishi kwamba tungekuwa sahihi. Alafu jambo la pili, nishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Hilda na Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaoifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Na pia nishukuru sana kwa watu waliouliza maswali na waliochangia. Kwa kweli kama tulivyosema, mjadala umekuwa mzuri, umekuwa wa kujifunza, na ninaamini kama tutaingiza kwenye vitendo mambo haya, basi tutafika mahali pazuri. Kitu kikubwa tu ambacho ningekutia moyo kwenye eneo la kumjaribu Mungu, ametupa hiyo opportunity ama kumjaribu labda kwa miezi miwili, kwa miezi mitatu, alafu uone kama kile alichokisema atakifanya. Nadhani kwenye fungu la 10 ni mahali pazuri sana pa kufanya majaribio yako, kwa sababu Mungu ametupa huo uhuru wa kufanya hivyo. Baada hapo tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo au ya mwezi huu, ambayo ni kufunga roho ya majanga ya asili kwenye nchi ya Marekani na kwenye state yako, lakini pia kwenye lile taifa ambalo uko kwa sasa. Kwa dakika moja tuendeni kwenye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu,
Amen. Baba wa utukufu, Mungu wa neema na rehema,
Baba Mtakatifu,
umesema wawili watatu wakipatana kwa
tuna kila sababu ya
katika jina la Yesu,
jina lako, lolote
kuja mbele zako
Mungu wa mbinguni, tuko
watakalokuomba utafanya.
kupinga
tena mbele zako kwenye
Baba,
kabisa roho za
madhabahu ya
tunapatana kwa
majanga katika
ardhi.
ajili ya kufunga,
nchi ya Marekani.
Mungu wa mbinguni, tunapokuja Baba
kuharibu,
Tunapinga
kupinga roho
kusambaratisha
majanga kabisa
zote za majanga ya asili,
majanga yote ya asili
katika state ya Florida.
Mungu wa mbinguni.
Baba,
katika nchi ya
Baba,
Baba,
tunakataa,
Marekani na katika state
tunapinga kila
tunapinga.
umetupa mamlaka, umetupa uwezo wa kuyakemea majanga haya kama wewe ulivyokemea katika ile Michael 4:39 ulivyokemea ule
roho ya majanga katika Afrika, katika Marekani, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunaungana na Wakristo
majanga ya
upepo
wenzetu wa Umoja Prayer
asili, kama ulivyotuliza
na bahari ikawa shwari.
kuhamisha majanga
Na sasa Baba,
upepo Baba, na sisi
haya kwa
kwa jina la Yesu
tunatuliza
damu yako na kwa Roho
nakemea majanga haya katika
upepo wa bahari,
Mtakatifu
taifa hili la Marekani,
tunatuliza
kwenye anga la kwanza, anga la
katika state yangu ya New
mitetemeko,
pili na
Jersey. Kwa
tunatuliza
anga la tatu,
jina la Yesu, hayana uwezo, hayana
majanga
katika jina la
mamlaka.
tsunami,
Iwe ni somo ya
Yesu Kristo wa Nazareti.
tunapuliza
Asante Roho
snow, iwe ni ya
kila kitu ambacho
Mtakatifu,
maji, iwe ni ya mvua,
Bwana
asante Mungu wetu, asante
iwe ni ya upepo, iwe ni
kinyume na mpango wako,
Baba yetu.
ya moto, kwa
Katika
katika
jina la Yesu,
ulimwengu wa roho
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu
kwa jina la Yesu, kwa
tunanyamazisha kila
aliye hai.
mamlaka tuliyopewa
sauti, kila neno,
Baba na Mungu wa utukufu,
tunayakemea kwa jina la
kila mamlaka
tunaomba na kushukuru.
Yesu. Hayana uwezo, hayana mamlaka, hakuna maafa kupitia hayo.
katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu kila wakati wako.
Kwa jina la Yesu tunafunga, tunafunga, tunayafunga katika jina la Yesu.
Heshima, adhama na utukufu ni za kwako Jehova.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mungu wetu katika jina la Yesu.
Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana ni kwa utukufu wako utalitenda hili Jehova,
Haleluya.
Amen, amen, amen.
katika jina kuu la Yesu Kristo, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutoa nasaha zako kutuongoza katika declaration ya outreach ya mwezi huu, pamoja na kutuaishia kipindi kwa sala ya jioni. Basi leo napenda nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mdahalo mzuri kabisa kwa siku ya leo, specifically wale ambao walipata nafasi ya kuchangia makuuliza maswali kwa siku ya leo. Dada Olivia Andrew kutoka pale Jersey, changizo tatu. Reverend Dr. Nasua himself machangizo matatu kwa siku ya leo. Mchungaji Lema Mungu kwa changizo moja, mama mchungaji Mtashobia changizo moja, Mwalimu Sofia Luoga machangizo matatu, mchungaji Mangesho Elisa machangizo manne, dadangu Angelic kutoka pale Arizona changizo moja, mke wangu Nisa ni katika machangizo mawili na kusoma neno kwa siku ya leo, dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo moja, dada Mese kutoka Connecticut kwa changizo moja, dada Josephine K wa H-Town kwa machangizo mawili, Bibi Favor Oregon pale machangizo mawili, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show kutoka hapa Arusha kwa changizo moja, na mimi nikicheza kama mratibu kwa siku ya leo. Tumepata nafasi ya kuwa na watumishi wachungaji kama saba kwa siku ya leo: mchungaji Nasua, mchungaji Mwasambungu, mchungaji Mtashobia, Mwalimu Sofia Luoga, mchungaji Mangesho, Minister Jessica Kataria, na umesikiza setup za siku ya mwisho kabisa kwa siku ya leo. Ala vizuri kwa kweli leo. Mwalimu Olivia Andrew.
Kwa kufikiria kama alivyofikiria mchungaji kwa siku ya leo. Ilikuwa ni wiki ya 30 ya mwaka, kipindi ni cha 7 cha Q&A. Tunashukuru kuwa pamoja mpaka mwisho. Kwa niaba basi ya dawati zima la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kipindi kama hiki kitakuwa tena hewani tarehe 29 mwezi ujao saa 1 usiku ama tarehe 30 alfajiri ya saa 9 kule nyumbani East Africa, kwa maana ya maswali na majibu kwa dakika 90. Tutakuwa hewani katika vipindi vya kawaida wiki ijayo katika somo jipya, kuwa tayari katika hilo, na prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika vipindi vyetu vile vya kawaida. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.